Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, stori kubwa ambayo siku ya leo nataka tuzungumzie ni kuhusiana na harusi ya Don Fumbwe kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali na vioja kuwa vingi kweli kweli mule ndani ya harusi. Unaona bwana, ndani ya harusi mule kulikuwa na vioja vingi vingi ambavyo viliweza kutokea baada ya hawa mastaa bwana kuwa wamehudhuria. Na sasa hivi hapa nataka tuanze na hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Najua watu wengi kweli kweli wanazungumzia sana kuhusiana na hili penzi. Ya, na watu wanasema kwamba Zuchu bwana ni kama vile amepata ile nafasi sasa anataka uoneshe ulimwengu na wale michepuko michepuko kwamba bwana yeye ndo mama wa mjengo. Unaona bwana, kwa sababu juzi kati hapa bwana kulitokea na mambo mengi kadha wa kadha ambayo kiukweli kwa namna moja nyingine watu walisema kwamba Zuchu atakuwa anaumia sana Diamond Platnumz kuonekana yuko na Fantana, Diamond Platnumz kuonekana na Hamisa, Diamond Platnumz kuonekana mara sijui na nani nani. Kwa hiyo Zuchu maana yake kapata nafasi ya kuonekana live akiwa wote, kiukweli ameitumia nafasi hii vizuri sana. Na kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa Zuchu akiwa anampiga mabusu ya kutosha kweli Diamond Platnumz ili wale viswaswadu waweze kuona. Ambapo yakaja akasema kwamba kuna kitu fulani ambacho Mondi akiwa in love na mwanamke utakiona hakifichiki, na hata kwa maex wake wa nyuma alikuwa anatupa tabu sana akionyesha zile mbwembwe zake za mahaba nilemea. Anasema kwamba kama hajiamini hivi, anasema sijui ndio Simba kanyeshewa na mvua au ni nini, au zioneshi kabisa zile mbwembwe ambazo alikuwa anazionesha kwa maex wake. Yakaja akasema kabisa, umeona anasema haki kwa Zuchu walai hapana. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba kula chuma hicho acheni wivu. So kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz kwa Zuchu ni kama vile mwamba hajiamini amini. Ni kama vile mwamba yani pale hayuko comfortable kama ambavyo alikuwa comfortable kwa wanawake wengine wote waliopita. Yakaja akasema kwamba huyu akomie bo. Huyu akaja akasema umbea tu. Yakaja akasema huyu mwanamke anaonekana yuko desperate sana after Fantana drama really. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba akitoka hapo utasikia Diamond Platnumz anawaambia kila mtu kwamba yuko single. Anasema hiyo ni kapo ya masaa tu. Yakaja akasema hilo busu au ni kubusu. Kwa sababu kwamba Zuchu anakaa desperate sana kwa Mondi. Hapa hapana ise, angebaki bosi tu. Kwa sababu kwamba mahaba yamezidi ila hatuelewi. Relationship zenu mnatuchanganya sana. Yakaja akasema wanapendeza mwaya. Kwa sababu kwamba anaishia kubusu, wenzie wanakula hilo domo. Lakini na yeye inaonekana kabisa anafanya tu amfanyie ndio bosi, atafanyaje ndio bosi wake. Anasema ajitoe, kwamba ajitoe aoni, ajitoe hajitoe hana kazi kuishi naye. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda bure, wanapendezana sana na wanaendana. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana kwa emoji ya moto, kwa sababu kwamba Zuchu kazoea kupigwa matukio maskini, kwa sababu kwamba hawana jipya shogangu, anashindwa kupanike kwa sababu nitaenda wapi bwana. Anasema kwamba du, hawana cha maana kabisa. Huyu akaja akasema ngoja nicheke mie, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba jamani, mbona Simba ametoka domo kubwa hivyo? Huyu akaja akasema amependezana, kwa sababu kwamba hapo hakuna ndoa, kuna ndoano. Kwa sababu kwamba kuna wanga wanaumia humu, basi wafanyeje? Wamebaki tu wanaweweseka, mara wo Zuchu ana vile, mara wo Zuchu ana hivi. Anasema kwamba kiukweli wanaumia sana, lakini ndo hivyo, watu hapo in love. Yakaja akasema mwenyewe alisema La Fantana hajawahi pata popote, aibu naona mie. Kwamba bwana Diamond Platnumz alisema lile busu la Fantana hajawahi kulipata popote. Huyu akaja akasema yani Zuchu wewe upo kama mimi. Anasema kule kwenye mahusiano yangu hapatoki jamani, kama nimegongelewa na msumali. Okay, hapatokeki. So hapa anasema kwamba naye pia yuko kwenye mahusiano lakini anapata shida kweli kweli. Naona anapigwa matukio lakini anashindwa kupatoka. Tanzania amepigiliwa na msumali. Kwa sababu kwamba jimbo limeshikiliwa. Yeye akaja akasema kimya tuangalia, oh mimi siwezi kutembea na mwanamke mwanamuziki. Sasa huyu ni nani? Anasema kwamba usiseme ukamaliza Diamond Platnumz, tunakumbuka bado kauli zako.
Huyu akaja akasema subiri sasa hivi avunje nyumba, kwa sababu kwamba vijora pambe kutoka Mombasa tucheki. Okay, kwa sababu kwamba jamani Zuchu kapendeza. Kwa sababu kwamba ukuye ukuye mama Zuchu leo tunaye. Yakaja akasema hilo busu au mfano wa busu. Kwa sababu kwamba mtu na bosi wake au kwa sababu kwamba kama kopi yao nzuri wanaendana gonga like. Kwa sababu kwamba my favorite couple wa kwanza, hii ya mwisho kabisa yangu. Anasema my favorite couple ya kwanza, hii ya mwisho yangu. Okay. Kwa sababu kwamba kwangu kwamba kwa hiyo anamuonesha Fantana sio? Kwamba bwana Zuchu anaamua kumuonesha Fantana kwamba yeye ndo mama mwenye mjengo. Kwa sababu kwamba Zuchu anaingia kwa Fantana mara 6. Huyu akaja akasema kwamba da kaka wa watu huyu. Kwa sababu kwamba edit hiyo inaonekana kabisa kama D kaeditiwa hivi. Kwa sababu kwamba hawana maajabu. Kwa sababu kwamba kaka na dada jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hutumii nauli wala kusafiri, mkono wa Mungu sio mfupi, unafika popote ulipo kwa Mungu vyote vinawezekana. Kwa kila aaminie, popote ulipopiga simu kwa Pastor Elisha Nyingo. Okay, sawa mapasta hawa. Yakaja akasema pia mimi nawapenda hawa watu, naombea wafike mbali. Kwa sababu kwamba pesa ilimuuza Yesu. Keki moja kucheka. Sijui ana maana gani kwamba pesa ilimuuza Yesu. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi na wengine tumependa. Huyu akaja akasema wamependezana, kunyweni sumu. Huyu akaja akasema Fantana leo kazi anayo. Huyu akaja akasema Zura aka Mwenda Uchi. Kwa sababu kwamba wamependezana hawa, nimewapenda busu lao tamu kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.